Warahmatullahi wabarakatuh. Na nichukue nafasi hii kutokana na hili ambalo tunalifanya, basi niweze kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Yusra Sheikh Mohamed Issa, kama ambavyo amejielezea kwamba ni Certified Sukuk Professional, Mheshimiwa Kaimu Mtendaji Mkuu Ndugu Halifa Rehani, Waheshimiwa wakurugenzi wa Yusra Sukuk Company Limited wote mliokuwepo hapa, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ushauri wa sheria ya Yusra kama ambavyo walitambulishwa kwenu hapo awali, waheshimiwa wanahabari wote, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote nianze kujitambulisha kama ambavyo nimetambulishwa awali. Mimi naitwa Salumu Lupande. Kitaaluma mimi ni mtaalamu wa masuala ya ushauri na usimamizi na ukaguzi wa hesabu au fedha kwa ujumla. Lakini nimesimama hapa leo kwa niaba ya mwenyekiti, nimesimama hapa leo nikiwa kama ni katibu wa kituo maalum kabisa cha usimamizi na uratibu wa shughuli zote za fedha ambazo zinafuata misingi ya Kiislamu, ambacho kwa lugha ya kigeni kinaitwa Center for Islamic Finance Compliance and Advice, kwa kifupi ni CIFCA. Na nipo hapa maalum kabisa kumwakilisha mwenyekiti wetu ndugu na Shekhe Arifu Nahdi, ambaye kwa bahati mbaya sana hajaweza kuwa na sisi hapa kutokana na majukumu yake mengine, na hususan yanayoendana kabisa na haya ambayo ni majukumu ya kuweza kuipeleka mbele jamii. Lakini pamoja na kutokuwepo kwake hapa, amenituma nimuombee udhuru wa kukosekana, lakini amebariki na kufurahi sana kwa Yusra kufika hatua hii. Ameniambia niwapongezeni sana Yusra kwa kufika hatua hii, na muamini kabisa kama ambavyo alikuwa amesema mwenyekiti, CIFCA iko pamoja na Yusra. Na ninayo furaha kubwa zaidi kuitambulisha kwa mara nyingine kama ambavyo alikuwa amesema mwenyekiti, kwa nafasi yangu kama katibu wa CIFCA, kwa sababu yeye mwenyewe amesema, basi inawezekana kwamba Waswahili wanasema kila muamba ngoma huvutia kwake, lakini nipo hapa kuitambulisha tena kwamba Yusra ni katika wanachama wa kitaasisi wa kituo chetu cha CIFCA. CIFCA kama taasisi ina wanachama mmoja mmoja na taasisi. Yusra ni katika taasisi ambazo ni wanachama ambao wako mbele katika wanachama wa taasisi. Kwa hiyo tupo hapa leo kwa sababu hiyo, kwetu ni siku muhimu sana, sio kwa Yusra peke yao, lakini kwa wanasifka wote, kuona kwamba mmoja wa wanachama wake amepata leseni za kuwezesha kushiriki katika shughuli za masoko ya mitaji na dhamana. Leseni hizi ambazo zimeonyeshwa mbele yenu, na kwa sababu maalumu tu ninahisi mwenyekiti ameamua kuzitaja leseni mbili, lakini kwa nafasi yangu ninajua kwamba taasisi kama taasisi inapata leseni ndio hizo mbili, lakini pia kuna leseni zingine ambazo jumla ninatambua kwamba leseni zinafika 5, kwamba kutokana na uzito wa hizi tasnia kwa ujumla ni kwamba leseni inapatiwa organization, lakini pia leseni wanapatiwa watendaji wake. Kwa hiyo kuna leseni zingine 3 kwa sasa ambazo kama taasisi imeweza kupatiwa. Sasa kama CIFCA tunaangalia nini umuhimu wa taasisi kama Yusra, na Yusra kuwa wao wana championi. Taasisi kama hii ya Yusra Sukuku ni muhimu kwa nchi yetu kwa sababu tu serikali yetu imeruhusu njia mbadala za kuwezesha shughuli zote za maendeleo. Ametangulia mwenyekiti kutambulisha na kuita alternative financing, kwamba serikali imejaribu kuangalia kwamba katika shughuli za maendeleo za nchi, ukiachilia pesa ambazo wanapata kwa njia za kuchukua kodi na kadhalika, basi wameruhusu pia njia mbadala. Katika njia mbadala ndio inaingia hii miamala ya fedha inayofuata sheria ya Kiislamu. Na hii sukuku, kama ambavyo kuna mtu ameuliza sukuku ni nini? Sokoni tumezoea lugha ya hati fungani, kwa hiyo tuitumie hii tuseme sukuku Ni hati fungani ya Kiislamu. Wataalamu wataelezea zaidi tofauti kwa nini hati fungani ya Kiislamu. Hivyo ninawapongeza Yusra kwa kuwa miongoni mwa taasisi za mwanzo kabisa za kuweza kuichukua nafasi hii ya kuingia sokoni na kuweza kusimama na kusimamia hati fungani ambazo zinafuata sheria za Kiislamu na kuipeperusha bendera hii. Huduma za masoko ya mitaji na dhamana haziwezi kuendeshwa kwa ufanisi pasina kuwepo na watu wa katikati. Katika masoko ni lugha maarufu kabisa inatumika intermediaries, ama kwa lugha ambazo tumezizoea pia mawakala. Nadhani tumeona hata katika miamala ya pesa benki wanafanya kazi za kuhamisha pesa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini tunao mawakala ambao kwa kiasi kikubwa wanaonekana ni kwa kiasi gani wana ufanisi wao. Mfano mzuri nadhani tutakuwa tunajua wote, nenda katika mabenki mengi saa 9, saa 10 lazima ukimbizane, mabenki yatafungwa saa 11, ukipita kwa mawakala mpaka saa 5 usiku. Kwa hiyo ninawapongeza Yusra kuwa ni katika wa kwanza kabisa wa kuweza kuingia katika hili na kuweza kuchangia katika ukuaji wa sekta hii. Kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya Yusra Sheikh Mohamed Issa, ninaungana na Yusra Sukuk kwanza kabisa kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 kwa kufungua milango ya hizi njia mbadala za kuweza kutafuta uwezeshaji wa shughuli za maendeleo. Lakini kwa nafasi ya pekee kabisa, na mimi ninarudia tena kuishukuru Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana nchini CMSA, wao kwa kuipa taasisi hii ya Yusra leseni hizo mbili kama sehemu ya kutekelezaji wa azma ya serikali katika kuinua uchumi wa nchi yetu na wananchi wake kwa ujumla. Tunatarajia Yusra hawatoishia hapa kwa kuwa na hizi leseni mbili au tano kama ambavyo nimetoa siri ambayo ilikuwa haijatolewa, isipokuwa tunawategemea kwamba watawasilisha maombi ya leseni zingine zilizobakia ili tu waweze kuhudumia wananchi kwa ukamilifu na ufanisi zaidi. Changamoto katika huduma hizi ambazo bado ni changa zipo, na kwa niaba ya CIFCA ninasema kwamba CIFCA ipo tayari kushirikiana na yeyote, ukiachilia mbali Yusra, yoyote au taasisi yoyote ile ambayo inahitaji ushauri, mafunzo na utaalamu wa huduma mbalimbali zinazozingatia misingi ya sheria. Mtu atajiuliza, CIFCA imetajwa sana, CIFCA ni nani? Kwa hiyo ninaomba kwa ufupi niweze kutoa kwamba nini nafasi ya CIFCA katika tasnia au sekta hii ya fedha. Nichukue fursa hii kuitambulisha CIFCA kwa wote wale ambao hawaijui kabisa kwamba CIFCA ni nini, lakini vile vile ni ukumbusho kwa wale ambao wanaijua, wanaweza kawa hapa na pale kuna vitu ambavyo watakuwa wamevisahau. CIFCA ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 2010 kwa lengo la kuhamasisha, kutoa elimu, kushauri, kuharibisha na kuona kwamba shughuli zote za kifedha zinazozingatia misingi ya sheria ya Kiislamu zinazofanyika hapa nchini zinafanyika kwa misingi na taratibu zilizoratibiwa na taasisi zinazosimamia miamala hii duniani. Tuseme taasisi nguli zinazosimamia miamala hii duniani. Taasisi hizo mifano yake Ahui ametangulia kuzitaja mwenyekiti wa bodi. Mojawapo na muhimu kabisa ni AAOIFI. AAOIFI ni Accounting, Auditing and Organization of Islamic Financial Institutions, ambayo makao yake makuu yako Manama, Bahrain. Hii hutoa kanuni zinazohusu usimamizi wa taasisi za kifedha zinazozingatia kanuni zinazohusu usimamizi wa taasisi za fedha zinazozingatia sheria ya Kiislamu maarufu zinaitwa governance standards. Lakini pia wanatoa kanuni za kisheria, sheria standards, na kanuni za uhasibu na ukaguzi wa hesabu, accounting and auditing standards, kanuni za maadili kwa ajili ya taasisi zinazotoa huduma hizi ambazo ni ethics standards. Hii kama tulivyosema, taasisi hii ina makao yake makuu Bahrain, na kama ambavyo alitangulia kusema mwenyekiti, CIFCA tuna makubaliano nao ambayo tuna ushirikiano wa kuhakikisha kwamba hizi standards ndani ya nchi zinafuatwa na kusimamiwa kwa ukaribu, na hivyo tunasema kwamba Yusra Sukuk ipo katika mikono salama.
Taasisi nyingine ni International Islamic Rating Agency ambayo makao yake makuu pia iko Manama, Bahrain, ambayo inajishughulisha na uthamini wa taasisi zinazojishughulisha na huduma hizi pamoja na International Islamic Financial Markets yenye makao makuu na pia iko Manama, Bahrain, ambayo inajishughulisha na masoko ya mitaji na dhamani ya duniani yanayozingatia masharti ya Uislamu. Pamoja na salamu za mwenyekiti na uongozi mzima wa CIFCA, tunawatakia Yusra Sukuk mustakbali mwema wenye mafanikio katika kutoa huduma kwa weledi, uaminifu, uwazi na kwa kuzingatia misingi ya sheria, kwani haya tuliyoyataja ndiyo yanaweza kuitofautisha zaidi Yusra Sukuk na taasisi nyingine yoyote ambayo inasimamia hii dhamana za fedha. Kama ambavyo wameeleza wenyewe Sukuk, katika jambo ambalo linawatofautisha wao ni kuwa na kitu tunaita pool of experts, kuwa na wataalamu katika masoko haya ya hisa na hati fungani, lakini pia kama walivyotuelezea wana timu nguli kabisa ya wataalamu wa sheria, kwa sababu kinachowatofautisha ni ile kusimamia miamala ambayo inazingatia na kufuata sheria za Kiislamu. Na watakieni siku njema na asanteni sana.